Huja kwa kusikia, na kusikia uja kwa neno la Kristo. Kwa neno mpaka liongee katika maisha yako ndipo kusikia kunakuja. Ngoja nikwambie, unaweza kuwa unasoma Biblia hii, sawa? Unasoma habari za Yesu, habari za Yesu kufufuka na kuzaliwa, ukasoma asubuhi mpaka jioni, kama hujasikia una imani. Biblia inaweza kukumaliza na ukashindwa kujua hata kinachoendelea ni kitu gani. Lakini unapokuwa unasoma Biblia ukakuta neno limeandikwa na ukasikia sauti ndani yako inakwambia nimeongea na wewe mwanangu, ndio unaitwa kusikia. Kwa kusikia kunaweza kuja kwa namna nyingi. Mojawapo ni mahubiri tunafanya asubuhi ya leo. Tunapokuwa tunaongea namna hii tunajenga imani. Napotamka mambo kuhusu ahadi za Mungu, naweka imani ndani yako. Unaposikia sasa, unatakiwa kuja kwenye hatua ya pili, ambapo kusikia neno la Kristo. Kwa unaposikia, sio kutamka, sio kusoma, bali kusikia moyoni mwako ukaliingiza lile neno, ukasikia sauti ndani ya Mungu, kwa sababu ni mtoto wa Mungu. Ndani yako kuna roho wa Mungu ambaye analia Aba, anasema Baba. Ile kusikia ndani mwako lazima kuwa na resonance, ile kurudi kwa ndani kwamba nasikia sauti ya Mungu kupitia neno ile ambalo nalisoma leo. Kwa katika kusoma Biblia, katika kuja kanisani, jitahidi kusikia, kwa sababu ndio imani inajengwa katika misingi kama hiyo. Baada ya kujua hatua hiyo sasa, nimekwambia unapataje imani? Tunasemaje mtu anaweza kuwa na imani? Ndio maana mwanafunzi wa Yesu alipomuuliza, Bwana tuongeze imani, Yesu hakuwa na jibu. Kwa sababu anatakiwa amsikie Yesu anapoongea. Yeye atakayelisikia neno langu na kulifanya, lolote ambalo ataomba, lolote ambalo atafanya litafanikiwa. Kwa maana kwamba kuna kusikia na kulitendea kazi ile neno. Imani pasipo matendo imekwisha kufa ndani mwake mwenyewe. Naamini katika hatua hiyo kila mtu amenielewa. Nataka sasa kwenda ndani kidogo kwenye imani ya moto. Nimekwambia asubuhi ya leo tunaongea habari ya imani ya moto. Imani katika moto, sio imani ya moto. Imani katika moto. Imani katika moto sio sawa sawa na imani ya moto. Hilo somo tutajifunza siku nyingine. Mungu akitupa neema, wiki ijayo tutaingia imani ya moto. Lakini leo nataka kuongea imani katika moto. Sasa baada ya kujua imani ni kumwamini Mungu kwamba atafanya kile alichosema atafanya, kwa sababu ana uwezo wa kufanya. Na unapataje imani? Kwa kusikia neno na neno la Kristo. Huja kusikia neno la Kristo. Sasa naomba nikwambie jambo la msingi, imani hujaribiwa. Imani hujaribiwa, ndio moto tunaosema. Isaya 42 ule mstari wa pili anasema kwamba ujapopita katika maji mengi hayatakugharikisha, ujapopita katika moto hautakuunguza. Sasa watumishi fulani wa Mungu katika maandiko matakatifu walisoma mstari, wakasoma kumbe ala, nikipita kwenye moto sitaungua. Wakawa nayo kichwani imani kwamba Mungu, nikipita kwenye moto sitaungua. Mungu akaamua kuwajaribu. Kwenye maandiko tunakutana na watu ambao walisoma Isaya ile sura ya 42 mstari wa 3, wa 2 na wa 3, ambao anakuambia kuhusu kupita kwenye maji mengi, na wengine wakapita kwenye maji mengi. Kuna watu walipita kwenye maji mengi, lakini hata Isaya ambao walikuwa nao Israeli wakajua watagharikishwa, na kweli maji yakaacha njia, wao wakapita. Kwa imani yoyote ambayo unayo inajaribiwa. Ukiwa umeokoka utajaribiwa katika mambo mengi. Biblia katika kitabu cha Mathayo ile sura ya 17 mstari wa 20 na 21 inatupata tuweze kutambua jambo moja la msingi sana. Anasema Mathayo 17 mstari wa 20 na 21. Anasema Yesu akawaambia, kwa sababu ya upungufu wa imani yenu, kwa maana amin nawaambia, mkiwa na imani kiasi cha punje ya haradali, mtauambia mlima huu, ondoka hapa uende kule, nao utaondoka, wala halitakuwako neno lisilowezekana kwenu. Sasa hiyo ndakwenda kwenye hatua ya pili, lakini hatua ya kwanza nataka nikupitishe kwa watu ambao walipita kwenye moto. Naomba tuangalie kitabu cha Danieli ile sura ya 3. Danieli ile sura ya 3. Kitabu cha Danieli ile sura ya 3. Niweze tupite hapo baadaye tutaenda katika imani ya kuhamisha ule mlima, kwa sababu ni imani yote ni imani ya moto. Daniel Ile sura ya 3. Nitasoma baadhi ya mistari kwa utukufu wa Mungu. Tafadhali ni muhimu ukawa na Biblia. Jifunze kuwa na Biblia katika jina la Yesu. Ukiwa Mkristo, tambua kwamba Mungu anaongea kupitia maandiko yake kila saa. Unaweza kuwa kwenye daladala, Mungu anataka kuongea na wewe. Ngoja nikwambie, ni bora ukasikia neno moja la Mungu kwa miaka yote katika maisha yako kuliko ukasikia maneno 200 ya wauni. Ni bora ukasikia neno moja la Mungu katika miaka ya maisha yako kuliko ukasikia kelele kelele kila siku na kukaa bure. Kwa hiyo ni muhimu sana ukawa na Biblia yako kila mara pembeni, kwa sababu Roho Mtakatifu sometimes anapenda kuongea na wewe, lakini unapopitia katika Biblia unajisikia moyo wako unakutuma, unafungua Zaburi namna hiyo, uko ndani ya daladala, uko ndani ya gari yako, unashangaa majibu ya maswali yako ambayo yamekuwa magumu kwa miaka mingi. Kwa hiyo ni muhimu sana na kusihi Kristo katika jina la Yesu. Naomba nikwambie, siwezi kudanganya, siwezi kupakapaka matope na kupakapaka mafuta na kudanganya. Tunataka kwenda mbinguni, nataka ubadilike uende mbinguni. Nataka maisha yako nione kile katika hatua nyingine katika jina la Yesu. Nitakwambia kweli, nitakwambia kweli daima katika jina la Yesu. Tafadhali hakikisha una Biblia, iwe electronic, iwe ya manual, lakini hakikisha kila mara una Biblia. Ni muhimu sana kwa sababu naomba nikusisitize katika hilo. Bila hilo tutakuwa tunadanganyana. Tutakuja hapa kwa ajili ya kufurahishana, sio kusudi la Mungu. Tumepoteza muda wetu Jumapili, tumepoteza nafasi yetu Jumapili kwa ajili ya kumtafuta Bwana. Kwa hiyo ni muhimu sana sana ukawa na Biblia yako kila wakati. Kusoma neno pamoja kuna maana kubwa, kwa sababu unaposoma pia Roho Mtakatifu anaongea na maisha yako. Kwa hiyo naomba nisome kitabu cha Danieli ile sura ya 3. Naomba nianze mstari wa kwanza, kisha nitakuwa naruka baadhi ya mistari katika jina la Yesu. Nebukadneza mfalme alifanya sanamu ya dhahabu ambao urefu wake ulikuwa ni dhiraa 60 na upana wake dhiraa 6, akaisimamisha katikati ya uwanda wa Dura katika wilaya ya Babeli. Ndipo Nebukadneza akatuma watu kuwakusanya maamiri na manaibu na maliwali na makadhi na watunza hazina na mawaziri na mawakili na wakuu wa wilaya zote, ili wahudhurie katika kuzindua ile sanamu mfalme Nebukadneza aliyoisimamisha. Ndipo maamiri na manaibu na maliwali na makadhi na watunza hazina na mawaziri na mawakili na wakuu wa wilaya zote wakusanyika ili kuzindua ile sanamu mfalme Nebukadneza aliyosimamisha. Wakasimama mbele ya ile sanamu mfalme Nebukadneza aliyosimamisha. Ndipo mpiga mbiu akapiga kelele akisema, enyi watu wa kabila zote na taifa na lugha, mmeamriwa hivi: wakati mtakaposikia sauti ya panda na filimbi na kinubi na zeze na santuri na zumari na namna yote ya ngoma, lazima kuanguka na kuiabudu sanamu ya dhahabu mfalme Nebukadneza aliyosimamisha. Mstari wa 6, na kila mtu asianguka na kuabudu atatupwa saa hiyo hiyo katika tanuru la moto uwakao. Mstari wa 7, basi wakati huo watu wa kabila zote waliposikia sauti ya panda na filimbi na kinubi na zeze na santuri na zumari na namna zote za ngoma, watu wote wa mataifa na lugha wakaanguka wakaiabudu ile sanamu mfalme Nebukadneza aliyosimamisha. Basi baadhi ya Wakaldayo wakakaribia wakaleta mashtaka juu ya Wayahudi. Wakajibu wakamwambia mfalme Nebukadneza, ee mfalme uishi milele. Wewe mfalme ulitoa amri kwamba kila mtu atakaposikia sauti ya panda na filimbi na kinubi na zeze na santuri na zumari na namna yote ya ngoma, ni lazima aanguke na kuiabudu ile sanamu ya dhahabu, na kila mtu asianguka na kuabudu atatupwa katika tanuru la moto. Wako Wayahudi kadhaa ulioweka juu ya mambo ya wilaya ya Babeli, yani Shadraka, Meshaki na Abednego. Watu hao, e mfalme, hawakujali wewe, hawaitumikii miungu yako wala kuiabudu ile sanamu ya dhahabu uliyosimamisha. Basi Nebukadneza akatoa amri kwa hasira na ghadhabu, walete kwa Shadraka, Meshaki na Abednego. Basi wakawaleta watu hao mbele ya mfalme. Nebukadneza akajibu akamwambia, enyi Shadraka, Meshaki na je, ni kwa makusudi amtumikii miungu yangu wala mkusudia sanamu ya dhahabu niliyosimamisha? Basi sasa mkiwa tayari, wakati mtakaposikia sauti ya panda na filimbi na santuri na zumari na kuanguka, ni vema basi, msipoisujudia mtatupwa saa hiyo katika tanuru iwakayo moto. Nataka kumalizia mstari ule wa 17, wa 16. Anasema ndipo Shadraka na Meshaki na Abednego wakajibu wakamwambia mfalme, sikiliza. Kama hivyo, anasema hamna haja ya kujibu neno hili. Kama ni hivyo, Mungu wetu tunamtumikia aweza kutuokoa na tanuri ili liwakalo moto, naye atatuokoa na mkono wako, e mfalme. Bali kama sivyo, ujue mfalme kuwa sisi hatukubali kuitumikia miungu yako wala kuisujudia hiyo sanamu ya dhahabu uliyoisimamisha. Naomba nikwambie, imani ambayo umeijenga kwa miaka mingi baada ya kumpokea Yesu inajaribiwa. Moto utakuja. Umemaliza chuo, umetafuta ajira, hakuna kazi. Umemaliza shule, umetafuta kazi, unaambiwa unatakiwa ulale na bosi. Moto. Unataka kupanda cheo katika ofisi, moto unakuja, unaambiwa kwamba lazima utoe rushwa.
Unafika katika ofisi unaambia huwezi kuhudumia mpaka moto umewaka. Lazima ufanye jambo fulani impigie magoti shetani ili kwamba mambo yaweze kutokea. Unapita katika maisha ambayo unakuta umeishiwa pesa, hakuna kibarua, ajira uliokuwa unategemea, moto umewaka, umefukuzwa watu wote. Ule mshahara ambao ulitegemea mwisho wa mwezi utatoka, bosi amekwambia hatujalipwa na serikali. Mambo yamekuwa magumu kuliko inavyotakiwa. Kwamba Mungu amesema sitakupungukia wala sitakuacha. Anasema na Mungu wangu atawapa kila mnachohitaji kwa kadri ya utajiri na ukuu wake katika Kristo Yesu. Lakini pamoja na hayo yote, na kuomba katika jina la Yesu uwe kama Abednego, Shadrach na Meshaki, ambao wakakumbuka kwamba nijapopita katika moto hautaniangamiza. Lakini anasema kama Mungu atatunyima vyote hivyo, bado tutaendelea kumtumikia. Bado hatutampigia magoti shetani. Kwa sababu gani? Tunajua Mungu moja, jambo lolote alilosema katika maisha yetu litatokea. Na hata kama ameamua lisitokea, na makusudi mema zaidi. Ana mpango mzuri. Kwa hiyo hakuna cha kututisha katika maisha yetu. Ukitembea katika ujasiri wa Abednego, Shadrach na Meshaki, naomba nikwambie, hakuna upepo, hakuna mwanadamu, hakuna kitu katika maisha yako kitakachokubabaisha. Kwa sababu unamjua Mungu anaweza, na mbili, Mungu ni mwaminifu. Chochote alichosema kitafanyika, kitafanyika. Abednego, Shadrach na Meshaki sio kwamba alikuwa hapendi maisha. Leo tuna Wakristo ambao nimekuta sehemu moja kwenye party, ikabidi watu waanze kucheza muziki ambao nikashangaa. Kwa sababu watu watanifikiriaje? Watu watanionaje mimi mlokole? Nikatamani Abednego, Shadrach na Meshaki wawepo pale. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu watu tunataka kucompromise, kupendezana na watu wa dunia. Naomba nikwambie, wewe sio wa kawaida. Wewe ni wa tofauti. Na ukijichanganya ukasema unampigia magoti shetani kwa sababu unaogopa watu watasemaje, Mungu atakuwa pamoja na wewe. Roho Mtakatifu atajitenga na utakuwa peke yako. Lakini ukisimama kwa ujasiri ukamjua unayemtumikia, Mungu hatakuacha wala hatakupungukia. Ujapopita katika maji mengi hatakugharikisha. Ujapopita katika moto hautakuunguza. Na ndio tunaona Abednego, Shadrach na Meshaki wanapita kwenye moto wa kuunguza. Mfalme ikabidi ainuke. Shetani anatakiwa kuinuka, aangalie, mbona nimemnyima chakula, mbona nimemnyima mkate, mbona nimemnyima kazi? Bado mtu anacheka, bado anakwenda kanisani, bado anamshangilia Mungu, bado anamuomba Mungu usiku. Ina maana kwamba shetani anapokaa kwenye kiti chake cha enzi, anakuangalia, anavuta vitu, anaondoa baraka, anaondoa mambo, anakuona unafanyaje, anashangaa unapiga magoti, unaanza kulalamika. Mtumishi wa Mungu, toa hicho kitu kwa jina la Yesu. Tunamwamini Mungu asiyekuwa maskini, tunamwamini Mungu mwenye uwezo, tunamwamini Mungu mwenye nguvu, tunamwamini Mungu asiyeshindwa, na ana uwezo wa kukupa chochote unachokitaka kadri ya utajiri na uwezo wako. Haijalishi biashara yako leo inapitia kitu gani. Inawezekana biashara ime collapse, inawezekana mambo yamegoma katika maisha. Naomba nikwambie, usiende kwa mwanadamu kuomba msaada. Usimpigie magoti ule mfalme. Ingia katika magoti, muombe Mungu kwa ajili ya muujiza, maana Mungu anaweza kufungua mlango. Mungu hajawahi kushindwa. Bora ukafa chumbani kwako una chakula kuliko ukampigia magoti shetani ukapata chakula. Shetani ni mjanja, shetani ni muongo. Tumesema Mungu ana uwezo na ana uwezo kutunza maneno yake. Shetani anaweza kuwa amepewa neema ya uwezo fulani, lakini sio mtu wa kutunza maneno. Atakudanganya, atakuvutia, baadaye atakugeuzia kibao. Atakwambia samahani, nimeshindwa kuendelea kufanyia kile kitu, na atakupiga na nyundo kubwa. Lakini ukimtegemea Mungu katika moto unaopitia, Mungu atakuinua juu zaidi. Tunaona Abednego, Shadrach na Meshaki baada ya moto ule waliinuliwa katika utukufu. Lakini nataka nikupeleke kwenye hatua nyingine sasa jioni leo, ili uweze kupona katika jina la Yesu. Tumesoma kitabu cha Mathayo sura ya 17 kwamba Bwana Yesu anasema ukiwa na imani kama chembe ya haradali, waweza kuambia mlima huu ng'oka, katupe baharini, mlima ukang'oka. Maana yake nini? Wakati wa Abednego, Shadrach na Meshaki walikuwa hawana mamlaka yote, kwa sababu Mungu alikuwa amewapa bado mamlaka. Yesu Kristo akasema nimewapa mamlaka. Leo umepewa mamlaka ya kukemea mlima wako. Ule mlima ambao unakuwa ni mateso makubwa katika maisha yako, unaweza kumwambia mlima ng'oka, katupe baharini kwa jina la Yesu. Na anasema ukiwa na imani kwamba Mungu unayemwamini anaweza kufanya hivyo, itatokea hivyo.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV.